Kwa majina naitwa Sister Rosa Miski Kasambu, ni daktari wa mifugo, nipo katika kituo cha uchunguzi wa magonjwa ya wanyama. Katika haya maonesho ya Nane Nane 2023, sisi kama Wizara ya Mifugo tuko hapa Nane Nane, tunatoa elimu inayohusiana na swala zima la mifugo, lakini pia tunatoa elimu ya haki za wanyama. Tunatoa elimu pia juu ya mazao mbalimbali yatokanayo na wanyama. Tunapokuja kwenye swala la magonjwa, tumesema tunaongelea magonjwa yanayotoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Tunaona 72% magonjwa mengi yanatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Sasa sisi pia tunahusika na swala la usafirishaji, utoaji wa vibali vya kusafirisha wanyama hai na mazao yake. Sasa ili tuweze kuepukana na magonjwa haya, ndio maana wizara leo iko hapa Nane Nane inatoa elimu kuwasaidia wadau wetu kwamba unapotaka kumsafirisha mnyama, hakikisha kwamba kwanza amekaguliwa huyu mnyama, amekaguliwa na wahusika wa afya za wanyama. Lakini pia tunao watu wa maabara, Tanzania Veterinary Agency. Sasa hao watu wa maabara wanadhibiti ubora wa vyakula vya mifugo, lakini pia wanazalisha chanjo ambazo zinatusaidia. Tumeona kuna magonjwa yanayotoka kwa wanyama kuja kwa binadamu, kudhibiti haya magonjwa. Kwa hiyo kuna chanjo ambazo zinazalishwa na TVLA ambazo zinatusaidia pia tuweze kujikinga na hayo magonjwa, kama tulivyosema mwanzoni kwamba magonjwa yanayotoka kwa wanyama kuja kwa binadamu karibu 72% ni magonjwa yanayotoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Lakini pia hapa uwanjani tunao watu wa uimilishaji. Watu wa uimilishaji hawa wanasaidia kuboresha mifugo yetu, kwamba badala ya kutumia kuwa na mifugo mingi sana ambayo pengine unataka kuwa na ng'ombe 20,000 ambayo maziwa yake katika ng'ombe 20,000 unapata lita 1,000. Sasa katika lita 1,000 kwa ng'ombe 20,000 ni hasara kubwa. Tuna watu wa uimilishaji ambao wanatoa elimu ya kuboresha mifugo yetu kutoka kwenye ng'ombe wetu wa kienyeji kwenda kwenye ng'ombe ambao wamefanya nini, walau wameongezwa vitu viwezesho vya kuweza kuzalisha vizuri maziwa au nyama. Pia katika maonesho haya tunao watu wa mabuki. Watu wa mabuki ambalo ni shamba letu linafanya kazi ya kuzalisha mitamba. Ukifika kwenye hili banda utapata elimu nzuri juu ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama ambao wanazalishwa kutoka katika shamba letu la mifugo ambalo liko Mabuki, ni shamba la wizara. Lakini pia tuna nyati maji. Utaambiwa nyati maji faida yake ni nini? Ni mnyamakazi, lakini pia anazalisha maziwa ambayo ni bora kabisa kuzidi hata maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo mimi ninakuhimiza wewe mtu ulioko hapa Nane Nane, fika kwenye shamba letu la wizara uweze kuona jinsi ni namna gani tunafanya kazi zetu na ni namna gani sisi tunaweza tukakusaidia leo kubadilisha maisha yako. Ulikuwa unafuga vibaya, leo utafuga vizuri, utalisha wanyama wako vizuri, utapata elimu ya kila namna.